Harmonize katika msikiti aliojenga, kuachilia mbali watu kuswali, mpaka majini wataswali. Tena majini wanapenda misikiti iliyokuwa ni mipya.
Eh?
Yeah, majini wanapenda vitu vizuri sana.
Wanapenda vitu vizuri.
Wanapenda vitu vizuri sana. Hakuna mtu anayependa kitu kizuri kama jini.
Kwa msikiti atakao ujenga Harmonize, hawata swali watu wa kawaida tu, bali hata majini.
Binadamu tu. Mpaka majini. Tena majini kutoka sehemu mbalimbali watakuja tena siku ya uzinduzi, watakuwepo hapo.
Sehemu mbalimbali.
Mpaka majini sasa hivi wana habari. Yaani majini wana habari kwamba tayari Harmonize anajenga msikiti. Harmonize swala la kujenga msikiti ni swala zuri sana na amepatia. Yaani kujenga msikiti, mimi sitaki kujua pesa ameipata wapi.
Unataka kujua?
Sitaki kujua pesa ameipata wapi.
Haijalishi ametoa wapi.
Ila ninachotaka kujua msikiti unafunguliwa lini, unazinduliwa lini, ili nami niwepo.
Ili na uwepo.
Watu wana roho mbaya sana. Nilisikia mara pesa za mziki, pesa za Freemason, anajengea msikiti. We mshamba. Shi. Kwa hiyo usianze kuyajaji maisha ya mtu, furahia kile alichokifanya. Kwa hiyo na sasa wako wapi wale ambao tulikuwa tukimpa Harmonize na saa wakati amekosea? Atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na yoyote anayejenga msikiti anajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo si yani huyu Konde Boy Harmonize, yani anayejenga msikiti anajengewa nyumba peponi, yani paradiso.
Yeyote
Wakristo wenzetu wanasema hivyo. Peponi anajengewa. Yani ukijenga msikiti mmoja, Mungu tena sio nyumba moja, Mungu anakujengea nyumba 100.
peponi.
Kwa hiyo si ajabu kamkuta Harmonize peponi. Huyu amejenga msikiti, hili ni swala la ibada, kachaguliwa, kaitwa, ni kazi ya wito, tumpokee, ni kazi ya wito, kaitwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wataswali, wanafunzi watasoma chuo pale, wataisoma Qur'ani. Tizama, sio watu kuswali tu, mpaka majini wataswali pale. Harmonize watu wakiswali wanapata thawabu, majini wakiswali watapata thawabu, wale waliojenga msikiti.
Majini wanaswali kwenye msikiti wa Harmonize.
Majini wataswali pale katika msikiti ya, kwa sababu katika misikiti yote wanaswali majini. Ya.
Katika msikiti wanaswali majini.
Na majini wanaswali pia.
Kobelo, Mluguru wa kwanza kuja Dar es Salaam. Niko hapa naangalia Max Media. Wewe Mtanzania, uko Matombo, uko wapi? Uko kila sehemu. Naomba usubscribe akaunti ya Max Media, ulike na kukomenti. Unaposubscribe notification anapoposti jambo lake unakuwa kwanza kulipata. Jamani, wewe wapi mwenzangu na wewe? Mimi Mluguru niko hapa Kobelo naangalia Max Media. Halo kaa niko mbele.
Wale wanaofanya hata baada ya Ramadhani, endelea na mambo yako mema. Si Ramadhani inaisha na wewe unarudi kule. Kwa hiyo Ramadhani ikisha, uendelee kubaki katika matendo yaliyokuwa ni mema, itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo umeomba radhi, mmesameana, isije kuwa baada ya Ramadhani sasa mnaanza kukonjiana. Baada ya Ramadhani tuendelee hivyo hivyo. Umemfukuza mwanamke ili akafunga Ramadhani kwao, basi hata Ramadhani ikisha aendelee kubaki huko huko. Mimi nadhani nimejibu hivyo. Kwa hiyo sasa kuwa tunasameana Ramadhani tu, tunaomba msamaha Ramadhani hadi Ramadhani, itakuwa sio nzuri wala itakuwa sio yenye kupendeza. Ya, karibu tena maswali.
Okay, sawa. Harmonize ameonyesha msikiti kwao kabisa kijijini Chitoholi, akiwa na ujenga ule msikiti.
Yeah.
Sema kwamba kwa mujibu wake ni kwamba unatarajiwa kufunguliwa Idi hii baada tu ya Ramadhani, basi ule msikiti uwe tayari. Lakini kikubwa ni kwamba hayupo peke yake, yupo na mwanamuziki Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba tunatakiwa turudishe fadhila kwa jamii. Unalizungumziaje hili Harmonize kujenga msikiti nyumbani kwake, na si peke yake, ni yupo na Diamond Platnumz?
Masha Allah, takbir, Allahu Akbar. Sio salamu kusema kusikia takbir ni Allahu Akbar. Kwanza ni jambo zuri kabisa. Hata hiyo siku ya ufunguzi na mimi nitakuwepo.
Siku ya ufunguzi.
Nitakuwepo kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Nitakuwepo na timu yangu nzima, najua lazima mwaliko nipate, sababu wote hawa ni marafiki zangu na ni mabesti zangu. Na mimi huwa sina desturi ya kusema kuyafuatilia maisha ya mtu, sina, wala kusema mabaya ya mtu, no. Huwa ni desturi ya kusema mambo mazuri. Kwa hiyo mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Kwanza Harmonize swala la kujenga msikiti ni swala zuri sana na amepatia. Yaani kujenga msikiti, mimi sitaki kujua pesa ameipata wapi.
Unataka kujua?
Sitaki kujua pesa ameipata wapi.
Haijalishi ametoa wapi.
Ila ninachotaka kujua msikiti unafunguliwa lini, unazinduliwa lini, ili nami niwepo.
Ili na uwepo.
Watu wana roho mbaya sana. Nilisikia mara pesa za mziki, pesa za Freemason, anajengea msikiti. We mshamba. Shi. Kwa hiyo usianze kuyajaji maisha ya mtu, furahia kile alichokifanya. Kwa hiyo na sasa wako wapi wale ambao tulikuwa tukimpa Harmonize na saa wakati amekosea? Sasa hiki ndio kipindi sasa mseme mumpongeze. Isije kama mtu sasa mnamsema anapotereza yani, na kujibu swali lako, sababu inachukia sana watu kama hawa. Yaani unapokuwa kwenye shida hawako na wewe, jambo la raha wako na wewe, na hawa ni watu wabaya sana. Mwenyezi Mungu akawafunge pumzi zao waache kupumua. Harmonize alikosea, sikubaliana naye katika makosa yake ya nyuma, bali tulimpa nasaha. Wale ambao tulimpa nasaha, basi na katika hili tujitokeze, basi tumsemee, tuseme. Kwa hiyo Harmonize kujenga msikiti ni swala zuri. Hebu tizama, atapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, na yoyote anayejenga msikiti anajengewa nyumba peponi. Kwa hiyo si yani huyu Konde Boy Harmonize, yani anayejenga msikiti anajengewa nyumba peponi, yani paradiso.
Yeyote
Wakristo wenzetu wanasema hivyo. Peponi anajengewa. Yani ukijenga msikiti mmoja, Mungu tena sio nyumba moja, Mungu anakujengea nyumba 100.
peponi.
Kwa hiyo si ajabu ukamkuta Harmonize peponi.
Si ajabu kama mkutano Harmonize peponi baada ya kujenga msikiti.
Yeah. Unamkuta peponi. Kwa hiyo Harmonize swala la kwanza kujenga msikiti. Hebu tizama hapa ndio patamu. Harmonize swala la kwanza kujenga thawabu, kujenga msikiti, anajengewa nyumba na nani? Na Allah peponi. Lakini jambo la pili, ameleta huduma ya kijamii. Ukiona umekaa pahala hamna nyumba ya ibada, hapo ama.
Hapo hama.
Yaani ukiona unakaa mtaa hauna nyumba, amejenga msikiti, hili ni swala la ibada, kachaguliwa, kaitwa, ni kazi ya wito, tumpokee, ni kazi ya wito, kaitwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wataswali, wanafunzi watasoma chuo pale, wataisoma Qur'ani. Tizama, sio watu kuswali tu, mpaka majini wataswali pale. Harmonize watu wakiswali wanapata thawabu, majini wakiswali watapata thawabu, waliojenga msikiti.
Majini wanaswali kwenye msikiti wa Harmonize.
Majini wataswali pale katika msikiti ya, kwa sababu katika misikiti yote wanaswali majini. Yeah.
Kuna msikiti wanaswali majini.
Na majini wanaswali pia.
Unaona kabisa au
Si kama kila mtu atawaona. Lazima uwe na macho ya kuweza kuona. Kama mimi naweza kuona majini. Kwa hiyo katika nyumba za ibada majini wanaingia. Sababu wapo majini ambao ni wema. Hili niliweke sawa, sababu kuna watu watasema Sharifu vipi? Narudia, Harmonize katika msikiti aliyojenga, kuachilia mbali watu kuswali, mpaka majini wataswali. Tena majini wanapenda misikiti iliyokuwa ni mipya. Yeah, majini wanapenda vitu vizuri sana.
Wanapenda vitu vizuri.
Wanapenda vitu vizuri sana. Hakuna mtu anayependa kitu kizuri kama jini.
Kwa msikiti atakao ujenga Harmonize, hawataswali watu wa kawaida tu, bali hata majini
Binadamu tu. Mpaka majini. Tena majini kutoka sehemu mbalimbali watakuja tena siku ya uzinduzi, watakuwepo hapo.
sehemu mbalimbali
Mpaka majini sasa hivi wana habari. Yaani majini wana habari kwamba tayari Harmonize anajenga msikiti. Sasa wewe vipi usiwe na habari? Wewe wa wapi? Mfumo wa kidigitali, mitandao bwana. Yeah, kwa hiyo tayari majini wana habari. Hata siku ya uzinduzi ninachokuambia, majini watakuwepo wengi sana.
watakuwa wengi sana.
Watakuwa wengi sana. Kwa hiyo msikiti unazinduliwa na Harmonize ni swala zuri sana. Kwa hiyo majini wapo, tena majini wapo wengi sana kuliko binadamu. Na wapo majini ambao wanamwabudia Mungu, na wapo majini wanaofanya laana.
Namna
Mungu anasema hakuwaumba wanadamu na majini illa liyabudu, isipokuwa muabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo majini wapo ambao ni wema. Wema hao mpaka Ramadhani wanafunga.
wemao wapo majini ambao wanafunga na Ramadhani kabisa.
Mpaka Ramadhani wanafunga. Wanafunga, wanapiga iftari, wanapiga dau kama kawaida. Yeah. Ila sasa huwezi kuwaona, huwezi kuwaona kama macho yako ya haya ya kuangalia pumba za mchele, macho yako haya ya kuchambua mawe katika maharage. Lazima uwe na kipawa kama mimi ambaye Mwenyezi Mungu amejalia kipawa. Mimi naona majini na marafiki zangu sana wengi sana.
Majini.
Yeah, ndio maana mfano juzi hapa nilikuwa tumekaa na vijana, nikupe hiyo, nikuibie siri. Kwa tumekaa hapa, ikaja gari moja V8 kubwa nyeusi, kapaki, wakashuka Wahindi pale. Walipokuja walinzi wangu wakaniambia, Sheikh, kuna wageni. Nikamwambia wapite. Kwenye kuwaona pale, anambia hebu wafukuzeni waondoke. Anambia leta bakora, ondokeni hapa. Sasa kama wafukuza watu, anambia sio watu au majini hayo, asubuhi mapema yanakuja kufuata nini hapa?
Si rafiki zako?
Yeah, kwa hiyo kuna majini au wasio wema.
Walikuwa sio wewe.
Yeah. Hata mimi majini niliyokuwa nayo ni majini wema. Majini wabaya siko nao.
Unao maji kabisa.
Majini wapo, vipi unakaka vipi, lazima uwe nao 200, 300, 400, 500, 600 uwe nao majini.
Majini.
Yeah, uwe nao hata 60, 70 na kuwa nao.
Unakuwa nao kabisa.
Viumbe muhimu sana hawa kuwa nao, sababu si wema. Kwa kama ni wema lazima uwe nao.
Wakulinda.
Yeah, wanailinda ni Mwenyezi Mungu, ila hao unakuwa nao.
Unakuwa nao.
Yeah.
Kazi yao kubwa ni nini?
Kazi ya majini ni nyingi sana. Kwanza swala yao, kazi yao kubwa majini ni kufanya ibada.
Kwako wewe. Ni kufanya ibada.
Yeah. Na japo majini wao wametofautiana. Kuna watu wanakaa na majini wanawa control katika mabaya, anza kutuma kamtie mtu fulani maradhi, kamtie mtu adabu. Kwa hiyo majini namna unavyowaelekeza ndivyo wanavyofanya. Hao majini wema.
Yeah, kwa hiyo wapo hawa majini, na hii ni somo moja kubwa sana tutalileta hapa Max TV watu waweze kujua majini ni watu wa aina gani, sababu watu hawajui kutofautisha majini na mashetani. Yaani jini ndio huyo huyo, shetani ndio huyo huyo. Jini ni kitu kingine, shetani ni habari nyingine. Yaani pepo Kiswahili kingine mnasema.
Pepo na
Mapepo na majini ni vitu viwili tofauti. Yeah.
kwa hiyo majini ambayo wewe unayo ni kwamba hayo hayo muda mwingine wao unaenda nayo msikitini.
Yaani mimi naweza kama sijafika msikitini wenyewe amefika.
Wenyewe wameshafika.
Yeah, kwa sababu wao maumbile yao namna walivyo ni tofauti, very different na sisi. Yeah. Ndio maana majini pia wanaishi miaka mingi kuliko binadamu. Yeah. Na majini wanaoana na wanazaa. Lakini pia sio kuoana tu hawa majini. Pia majini yanawezekana akaolewa na mwanadamu. Makubaliano tu. Inawezekana mwanadamu akaoa jini. Hata katika moja ya wafalme, sitomtaja jina, katika ardhi ya Oman, alikuwa mke wake ni jini. Hata mimi nikifikia time ya kuoa, nitaoa jini.
Eh?
Yeah.
Utaoa jini.
Nitaoa jini.
Hautaoa binadamu.
Sioi binadamu, tamuoa jini, sababu majini wana raha yake Sheikh. Hatari kubwa sana.
Unajua la haya?
Yeah. Ni viumbe hao ambao ninaishi nao. Yeah, kwa hiyo majini hawa wapo.
I say.
Habari nzito.
Naona habari nzito.
Habari nzito hizi. Lazima ujiulize, huyu ni mtu wa aina gani? Huyo ndio Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anatisha. Yeah.
Labda tungependa kufahamu mtu ambaye anaishi na majini ni mtu wa namna gani?
Mtu yeyote pia si kila mtu anaweza kuishi na majini, kwa sababu hamna viumbe wenye akili sana kama majini.
Kama majini.
Yeah. Kwa hiyo majini wanamhitaji mtu ambaye hasa ni kwanza unaweza kuwa control. Yeah. Sababu jini anaweza kuja katika umbile la paka.
Eh?
Yeah.
La paka.
La paka. Ndio maana mimi hapa kwangu nimeandika usimpige paka.
Usimpige paka.
Wazazi wa hapa nimewatangazia usimpige paka. Ninao paka mimi zaidi ya 500. Nina paka wengi sana.
Usimpige paka.
Yeah. Hapa mtaani kwangu mimi ukipiga paka litakalokuta usiniulize.
Oh, kumbe.
Ya kwa sababu nawagharamikia paka wangu, wanakula vizuri. Madaktari wakuja kuwatibu wapo, wana kadi zao za kliniki.
Kula vizuri.
Yeah, kwa hiyo ukimpiga paka mimi hapa mtaani kwangu basi imekula kwako.
Wanazaliana wenyewe au hawazaliani?
Wanazaliana wenyewe.
Wanazaliana.
Yeah, huruhusiwi kumpiga paka. Unampiga kwa kosa gani? Yaani huruhusiwi kumpiga.
Amefanya nini?
Ukimpiga litakalokukuta usiniulize. Kwa hiyo majini wanaweza kuja katika umbile mbalimbali, hata katika mfumo wa kipepeo. Hata mfumo unaweza.